Yako na kuanza kufanya shughuli zako za dunia hii bila kuanza kufanya shughuli za imani ambayo inajenga imani yako uwe mtu wa kushinda vita. Ukirudi tena tena tunapiga vita ambapo tumepiga leo. Sasa we are just repeating ourselves. We are just repeating ourselves. We are just repeating ourselves. Hallelujah.
Amen.
Ukienda kwa kanisa yako kwa mtu wa kurauka, hata kama pastor anakuanga na kifunguo, mwambie pastor, I just request you help me the key. Watu wakija wakupate unaomba. Kama kanisa uanga yombi, mwambie ninaomba permission ya kuomba. Kanisa yako mahali ambapo unaabudu, hakuna mtu anataka utoke huko. Mungu ndio anakuchagulia mahali ambapo unaabudu. Mungu ndiye anaweka majukumu kwa kanisa ambapo unaabudu. Tangu jadi mahali manabii wako watu walikuwa wakienda kutoka kwa kila dunia wakienda ili wanenee, lakini hawakuambia wawe washirika yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wala hawakufuata mali zao. Aliwahudumia na wakaenda. Na ukipenda siku nyingine kuja kubariki mtumishi wa Mungu, just come. Praise the Lord.
Amen.
Kanisa Bwana siwe.
Amen.
Na mambo ya kwamba utapata si Mungu nini na nini kuchokozwa chokozwa, kwa hizo zinaweza kukua kwa mapastors, lakini manabii hawakuangi na karakta hiyo, kwa sababu Mungu amewapa neema ya kunena kwa niaba ya Mungu ili watu wa Mungu wakombolewe. Kanisa Bwana siwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa hapa uwe na kubabaika kwamba utaambiwa sasa umekombolewa, baki hapa hapa. We don't do such. Kanisa Bwana siwe.
Amen.
Hizi makanisa zote zinazoita jina la Yesu ni makanisa zetu. Hizi zote ni zetu. Haleluya.
Amen.
Na hatuwezi kutosha kwa moja, tunaenda kwa nyingine ambapo Mungu amekupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. So hii safari hii tunapiga wakati ukisoma in the book of John chapter 6 from verses 66 to 69, wanafunzi 72 ilienda yote ikabaki 12. Yesu akamuuliza, nao nyinyi 12 pia mnataka kwenda? Na Yesu akamwambia, Peter akamwambia, sisi hatutoki mbele yako kwa sababu umebeba neno ya uzima wa milele. Sisi hatuondoki. 12 hawakuacha Yesu kwa sababu waligundua ya kwamba Yesu amebeba neno ya uzima wa milele. Haleluya. Wokovu huwezi kusimama na kuanza kupiga vita if you don't know what you are doing and what you are following. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ambapo ilifanya 12 wakabaki na Yesu, walitambua ya kwamba Yesu amebeba neno ya uzima wa milele. Na tena walitambua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Wakabaki. Yesu aliwaruhusu kama wanataka kwenda waende, kama hakuna kitu ambapo wameona ya muhimu katika maisha yao. Kitu huwezi kufuata kitu ambapo hauoni umuhimu yake. Anza kujua umuhimu ya uokovu, ya kwamba kupitia kwa uokovu, kukiri na kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, hapo ndio utafundishwa kupiga vita. Hapo ndio utashinda vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya. Hivi sasa tunapiga vita. Na tulikeshea jambo hili usiku yote. Tukamwambia Mungu yeyote ambaye atafika mahali hapa uachilie neema ya kuwakomboa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Soma neno.
Twasoma maandiko kitabu ni cha nabii.
Kujiandaa kupiga vita mapema kabla vita haijafika. Soma neno.
Twasoma maandiko kitabu ni cha nabii Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tuanza mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona.
Continue.
Mstari wa pili. Basi Hezekia akageuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Mstari wa 3.
Akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Verses 2. Let us go back to verse 2. I read. Then Hezekiah turned his face towards the wall and prayed to the Lord. Verses 3. Verses 3. And said, Remember now, O Lord, how I pray. Remember, Lord, now, O Lord, I pray, how I have walked before you in truth with a loyal heart and have done what is good in your sight. And Hezekiah wept bitterly. Hezekiah kabla ugonjwa haijakuja, kabla unabii hajatumwa Isaya na unabii, Hezekiah alijiandaa kupiga vita vizuri sana. Alijua kutakuja wakati ambapo sitaweza, ambapo nitahitaji Mungu. Mimi ninataka kujenga uhusiano yangu na Mungu, ambapo wakati vita itakuja kwangu sitanung'unikia Mungu, bali nitaelekeza uso yangu kwa Mungu namna mimi ninampigianga vita. Haleluya. Kanisa, Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna maombi unaweza kuomba wakati ambapo uko na shida, na uchangaje na Kizungu na Kiswahili na lugha ya Kikwenu, na utawale ukiinua mikono yako juu, kwa sababu umeambiwa watu waombe wakiinua mikono yao juu, na uanze kumimina by fire by thunder, haiendi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Vita upigwa mapema. Kanisa, Bwana asifiwe. Hezekia aliweka maisha yake kwa misingi ya Mwenyezi Mungu thabiti, ya kwamba vita yote ambapo itakuja katika maisha yangu nitaenda mbele ya Jehova. Remember now. Kuna vitu ambapo Mungu anaweza kukumbuka katika maisha yake. Wewe katika maisha yako una kitu ambapo Mungu anaweza kukumbuka. Kuna kitu ambapo unaweza kusimama nayo mbele ya Mwenyezi Mungu wakati uko kwa vita. Bwana apewe sifa. Oh Lord, I pray how I have walked before you in truth and with a loyal heart and have done what is good in your sight. And Hezekiah wept bitterly. Alipiga vita mapema kabla vita haijakuja. Sasa maombi yake ya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ni mkumbusha tu Mungu yale ambapo anatendaga machoni pa Jehova, kama Mungu anaweza kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu ampiganie vita.
Amen.
Vita si yetu bali ni vita ya Mungu. Lakini vita mpaka uanze kujua siri ya vita, vita huanza kupigwa mapema kabla vita haijaanza. Mahali popote ambapo unaamini, unashiriki, wewe usiwe mtu ambapo unaendanga tu kwa kanisa na unakuta viti zimeshapangwa na unaketi tu, mkono yako hauinui, kuimba hauimbi, usafi haufanyi, sadaka pia hauabudu Mungu hata na mali yako. Wewe bado vita yote ambapo itakuja kwako utashindwa, kwa sababu hujui kuweka misingi ya kupiga vita na kushinda vita kabla vita haijakuja. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kuwa na kitu ambapo Mungu anaweza kukumbuka. Kuwa na kitu ambayo Mungu anaweza kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati uko na nguvu hii, wakati akili yako bado inafanya kazi, wakati macho yako inasikia na masikio yako inasikia, wakati ambapo bado uko na nguvu ya kujibeba. Hivi sasa unaweza kukosa fare ya tukutuku, lakini unajibeba na mguu yako ufike hapa. Huu ndio wakati wa kuhakikisha kwamba you are doing something that can touch the heart of God. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Soma neno.
Mstari wa 4. Ikawa neno la Bwana likamjia, neno la Bwana, nitarudia mstari wa 4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, mstari wa 5, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya mtu ambapo amejua kuanza misingi ya kupiga vita kabla vita hajakuja, Mungu husikia maombi yake.
Yake.
Mungu husikia maombi yake. Mungu husikia maombi yake. Nataka kufundisha hivi. Unaona hivi sasa kuna neema ambapo iko hapa. Hii ni nyumba ya Mungu. Kuna neema ambapo iko hapa ambayo ni nyumba ya Mungu. Unaweza kuwa umekombolewa, mapepo zimetoka, lakini Mungu hajasikia maombi yako, kwa sababu Ukitoka hapa bila kukuwa na imani ya kwamba unaenda kupiga vita vizuri, mapepo zitakufuata tu. Mapepo huwa hazina makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo huwa wanatoka na tena wanarudi. Na mapepo wanaishinda tu, wanaogopa tu mtu ambapo amefundishwa neno na kujua neno. Hivi sasa ukitoka hapa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Anza kubadilisha your mentality ya kwamba uanze kujifundisha kupiga vita mapema. Wale watu ambapo naonanga wanafuata kanisa ambapo wamesimama hata wana lolote, wanga Mungu anawatetea, Mungu anawaonekania. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ananena na nabii ambapo alimtuma ya kwamba aende amwambie ya kwamba vita ambapo anapitia nimemshindania.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majira hii tulionayo, watu wanaenda kwa makanisa bila kujua namna wanaweza kushinda vita wakati wanapitia kwa vita. Vita, mtu weka misingi ya vita kabla vita haijakuja, na uweke maisha yako na akili yako ili vita yote ambapo itakuja wewe uko tayari na Mungu atakupigania. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Soma neno.
Nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku kiasi cha miaka 15.
Praise the Lord. The Bible says in verses 5, go and tell Hezekiah, thus says the Lord, the God of David your father, I have heard your prayer, I have seen your tears, surely I will add to you days 15 years. Sasa umekuja katika maombi kweli. Hata yale ambapo nafanyanga mapema ambapo naweza kumwambia Mungu hii pia hiyo hakuna. Lakini umefika hapa macho yako tu iko hivi. Ukisikia huyu anakombolewa huko, wewe uko huko, wewe ndio cameraman, unamulika huko. Ukisikia huko unamulika huko. Yaani wewe umekaa kama ambao hauna shida. Wewe ni kama malaika. Mungu anataka kuona every individual's tears. Hello? Kanisa, Bwana asifiwe. Tukija hapa na tukijua ni nini ambapo imetuleta, tuanze kuzama mbele ya Mwenyezi Mungu na maombi na dua na machozi, Mungu atasikia. Mungu ataona. Tuache hii tabia ya kukuja tu ya kwamba unajua hivi sasa mko na tabia mbaya. Kuna wengine nataka kuwaombea hapa na hii jasho yote na kuwawekelea mkono na kung'ang'ana. Tena wanataka kutoka hapa, wengine wanataka kwenda kwa waganga, wengine wanataka kwenda kwa makanisa zingine watabiriwe, wengine pia wanataka kwenda kununua maji ya nyota na vitambaa za nyota. Bwana Yesu asifiwe. Utaishi maisha ya confusion. Haleluya. Jifundishe kupiga vita na neno la Mwenyezi Mungu mapema. Na ukifika katika uwanja kama hii, don't count yourself or call yourself dear. Anza kubobonjoka machozi. Na Mungu anakukomboa. Kanisa, Bwana sie. Huyu mama kidogo sana Mungu amkomboe. Kidogo sana. Kidogo sana Mungu akukomboe. Tena akarudi kwa maisha yake. Ikapita. Bartimeo akurudi kwa maisha yake. Mtu kipofu aliposikia tu Yesu anapita, mguu tu ndiye alisikia hivi, akauliza, leo kuna nini? Akaambia yule ambapo anapita si mwingine basi mwana wa Daudi anapita. Akaanza kupaza sauti kabla hajaona. Na kuna forces ikamwambia nyamaza. Akakunyamaza. Aliendelea. Alijiandaa kupiga vita ya ukombozi yake mapema. Zakayo, mtu tajiri, aliposikia Yesu anapita kuelekea Jeriko, unajua mara nyingi watu wanafikirianga kwamba mtu kukuja kwa kanisa ni kutafuta utajiri. There's beyond seeking wealth of this world. Hallelujah. Kanisa, Bwana sie. Akapanda mti wa mkuyu, mtu mzito na mtu mwenye kitambi na mtu mwenye mfuko, shingo ndio hii mfuko na tumbo ndio hiyo na mkono ndio hiyo fupi hivi. Sasa vile anajaribu hivi na akapanda. Tunakujanga tu bila imani. Tunakujanga tu kwa neema ya kuegemea. Kama kanisa iko na nguvu nitaendelea, kama hakuna naenda.
Kama we umeleta huyu anakuambia hata sikuona Mungu wa pastor yenu. Hata vile uliniambia mimi sikuona. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Hii lugha ya kwamba sikuona uletanga false doctrine. Bwana Yesu asifiwe. Kuja ukijua ya kwamba ninaenda kupiga vita. Tembea hapa njiani kama huoni watu. Vitu ambapo zinatendeka uambiwe, unajua ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Yaani wewe unataka kujua nani anaingia sasa? Anaingia na style gani? Na amevaa namna gani? Alienda kwa saluni gani? Kama alienda chini ya korosho hiyo umekanyaga. Yaani unataka kujua kila kitu ambapo inaendelea, kila mitindo ya watu ambapo inaendelea. Hapa umeshahesabu watu ukajua watu walikuja na watu wangapi. You are not even this church secretary. Yaani vitu ambapo unaangalia ambapo akili yako imekuelekeza ni vitu ambavyo haiwezi kuleta ukombozi katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Vita ili upige vita na kushinda. Jabezi alijiandaa mapema kabla vita haijakuja, kwa sababu alizaliwa kwa uchungu na akaheshimiwa sana. Kama angebaki kwa heshima, angejiandaa kwa vita ili wakati vita inakuja asishindwe. Hezekia akajiandaa kabla hakuna vita. Hakujua siku moja nabii itakuja ya kwamba ugonjwa hii unakufa. Bwana asifiwe. He was in a position of victory. Alipoenda kuomba, pia akuomba ya kwamba Mungu yale ambapo inatenda imetosha, pia akalia sawa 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 sawa. Mumekuja na shida. Umeona ukilia, umekaa kama mtu ambapo ameboard ndege ya kwenda America holiday. Wewe bado ukibodu na bodu matatu na Ulaya yako ni Mombasa Island. Ukivuka feri unasema naenda ng'ambo ile. Ng'ambo yako ni Mombasa. Naenda ng'ambo ile. Yaani ukivuka feri naenda ng'ambo ile, unaenda ng'ambo ile. Praise the Lord. Kuna mahali ambapo Mungu anataka uende. Hakikisha kwamba ukiingia hapa, make up your mind. Make up your mind. Make up your mind. Huyu mama leo na hii baridi, huyu hakulala. Huyu mifupa yake ilimuuma the whole night. Ni kweli mama? Huyu hakulala. Huyu hakulala. Huyu hakulala. Na sasa madawa zote mazuri amemaliza. Madawa zote mazuri sasa amemaliza. Madaktari yote mahali ambapo anaweza kufika ili mifupa yake isimuume, hayo yote amemaliza. Ama kuna mahali hujafika. Sasa akifika katika mkutano kama hii, badala ya kumlilia Mungu ili Mungu mwenyewe aingilie, anakaa kama mtu ambapo bado ako na another option. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Wakati ambapo umekuja ili Mungu asikie kilio yako na kupigania vita, kuja kama umefika mwisho ambapo uwezi kuangalia hatua nyingine, baki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Ninataka kunena na sauti ya chini. Kuna watu nilisema bado wanaenda kukombolewa. Huyu nilisema nashika mkono yake huyu. Wewe nilisema nashika mkono yako. Na huyu nilisema namuombea namna gani? Wewe nilisema nakuombea namna gani? Ha? Anasema nini? Ha? Oh, huyu ako na vita. Kwani hujui vita yako? Hujui vita yako? Hujui vita yako? Wafula pia namuombea vita. Wafula, hujui vita yako? Ha? Wafula, hujui vita yako? Ha? Ainua mkono yako juu. Wawili hao wainue mkono yao juu. Unaweza kuwasaidia kuinua mikono yao juu. Unaweza kuwasaidia kuinua mikono yao juu. Wapi ushers wanaume? We are lacking men who are ushers. Mary, utakuwa mwanaume. Shika wanaume, Mungu atakupa nguvu. Sharamokolobisakaya repekesi. Ziramakanto erebesika. Jeleborika saina ulumukaya. Yerimose karaba lepesika rebekese. The God of heavens. Yes, Jesus. We honor you a moment like this. Lord, open heavens. Heri bakasina ramai kerebosaka. Hey, arabakasa. Nguvu inashuka ndani ya huyu mwanaume wa vita yako imekamilika.
Shetani hataki akae katika ndoa. Shetani imeleta hasira ndani yake, akiona mke wake anakasirika na hataki kuona hata bibi. Yes! Utamuona kama mrembo yako ulimchagua wewe mwenyewe. Hiyo vita ya ardhini inatoka. Hiyo vita ya ardhini inanena nayo. Inua imani yako, hiyo vita inatoka. Hiyo vita inatoka. Watu ambapo hawajui kuona vile vita utokanga. Hivi sasa nataka kumaliza hii vita. Wapi mwanaume mwingine akuja hapa karibu afanye ushering? Yes, I touch you now with the fire of the Lord. Every battle that have been following you today, in the name of Jesus, I destroy every powers. Nguvu inashuka juu yake sasa. Nguvu inashuka juu yake sasa. Nguvu za Bwana inashuka juu yake sasa. Nguvu za Bwana inashuka juu yake sasa. Mamlaka zote ambapo zimeapa ya kwamba wewe mtoto yatima hautakaa katika ndoa, hivi sasa zinatoka. Ajikusanye sasa. Jikusanye sasa. Jikusanye sasa. Wachilia ndoa yake. Tetemeka sasa. Tetemeka sasa. Tetemeka sasa. Tetemeka sasa. Tetemeka sasa. As I set fire, the fire of God, touch, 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 touch. Vita zako zimekwisha. Yes, ule ambao unamshika mkono kuja. Kuja haraka. Hallelujah. Lete mkono wako. Huyu tuliketi na yeye, nikamwambia tafuta Mungu. Wachawi wameketi ya kwamba hutapiga hatua. Alipona sasa anajenga. Alipona sasa vitu zinaingia, mainjini zinaguruma. Akasema bibi yangu tuketi tukule, tukunywe sasa. Tuache kanisa. Sasa vita imezidi. Sasa vita zimezidi. Hizo vitu zote zinatawanyika kwa sababu aliyeleta na kulinda hakuna. Ninakuombea kwamba vita zako ziishe. Vita zako ziishe. Nimekanyaga kila nguvu za giza, maroho zote za kuzimu ambapo zinasambaratisha nyumba yako. Utasimama sasa kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Nyumba yako ndio hiyo. Baraka zako ambapo zinatawanyika ndio hiyo. Take it, take it, take it. Asante Yesu. Namuombea huyu. Unaitwa nani? David. David, umehangaika na kuteseka, na leo ninakuombea kibali, ninaombea baraka yako, na ninakuombea kwamba vita zako zimeisha. Wacha Mungu aingie asikie dua yako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Vita zako zinaisha. Vita zako zinaisha. Come out now. In the name of Jesus, I paralyze every plans of the enemy as I command fire, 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 fire. Don't touch him. Every powers of darkness that have been following you, come out now, come out now, come out now, out now. Every cage, every prison where they put you right now, I command in the name of Jesus, in the name of Jesus, it is over. Eh? Nenda uishi maisha yako. Wewe si mtu wa kuhangaika. Mungu abariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mnakujanga tu kuona una vitu vitu, badala ya kukuja mkijua tunakuja kwa vita. Huyu simuombee deliverance. Huyu ni mtu ambapo alibarikiwa kutoka kwa tumbo ya mama yake. Huyu ni mtu alibarikiwa huyu. Huyu ni mtu ambapo amezaliwa, mtu ambapo amebarikiwa. Haleluya. Huyu ni mtu wa kufunguliwa aingie kwa baraka yake. Huyu ni mtu tajiri ya Mungu. Haleluya. Huyu hataki elimu, huyu hataki certificate, huyu hataki chochote. Huyu anataka Mungu peke yake aingie kwa baraka yake. Huyu si mtu wa kuelekezwa. Huyu ni mtu akishashika Mungu anaingia kwa baraka yake. And that is all. Leo ninawachilia. Shekoloporikesiki. Yarebekese. Na katika hiyo baraka yake kuna wakati ingine ajali ingine ilikuja, ilikuwa nataka kubeba yeye ili asione na macho yake.
Utaona na macho yako na itatimia katika jina la Yesu. Tena katika nyumba yako pia kutazaliwa watoto mapacha. Ninawachilia katika jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya. Nani ako hapa na ako na chronic disease katika private part yake ambapo haiponi? Private part yake ambayo haiponi ni kitu ambapo inakuja na inaisha na tena inarudi, inakuja na tena inarudi. Come out very fast. I release the fire of the Lord upon your life right now. Come out, come out, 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 out. Healing is taking place right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. As I speak it, as I speak it, it is happening. It is happening. It is happening. Receive your healing. It is over. It's over, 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 over. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Uponyaji inaendelea. Hivi ndio vile Mungu huponya watu. Thank you, Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sasa tuna watu wanapona tu hivi hivi. Hivi hivi tu. Iko mambo mingi ambapo inafaa kuwa well addressed. Lakini nyinyi ni wajuaji. Mama, sasa ukitoka hapa nenda kuishi kwa imani. Amini ya kwamba umepona. Hiyo kitu umeng'ang'ana nayo ilikuwa inataka kukupeleka chini. Hiyo haikupeleki chini hiyo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tuna deal na huyu. Huyu nilisema ajijui. Huyu nilisema namna gani juu yake? Nilisema nini juu yako? Ujijui. Sema Mungu wa majeshi, kama ni mapenzi yako nitoke hapa kama nimepona. Machozi yangu ifike mbele yako. Na dua yangu na maombi yangu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, hivyo ndio vile unapona. Hivyo ndio vile unapona. Hivyo ndio vile unapona. Pona sasa, pona sasa, pona sasa. Mahali ambapo ulifungwa unafunguliwa. Hiyo ugonjwa inatoka, hiyo inatoka. Bwana haukunifunulia kwa kumwaibisha, ulinifunulia ili apate uponyaji. I release the power of healing. Thank you, Jesus, for healing her. In the name of Jesus, I pray. Believe. Kuja hapa, kuja hapa wewe. Come, come, come. Wewe kuja hapa. Nikuombee. Unaona sasa niliwaambia katika umri kuna vita. Huyu sasa katika umri zake anapiga vita ambayo hawezi, ambapo anahitaji mtu ambapo anaweza kumfundisha kupiga vita ili ashinde hizo vita. Haleluya. Sasa katika hii umri mtu ukianza kupiga vita kubwa kama hizo anapita, mtu lose hope in life. Mtu anavunjikiwa na moyo katika maisha. Mtu anavunjikiwa na moyo katika maisha. Haleluya. Praise the Lord. Lete mkono yako. Baba yangu aliye juu mbinguni, kama ni mapenzi yako, binti huyu leo hii ni siku yake ya kuanza maisha mapya. Sherebokotaya remeketekere. I break every powers of darkness right now in the name that is above all the name. Your name is Jesus. I cover you right now with the blood of Jesus. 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 Katika maisha yako hautafungwa tena, umewekwa huru. Nani katika? Nenda uishi maisha ya amani ukimtukuza Jehova. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo binti wa macho nne, njoo nikuombee utoke kwa rejection. Mahali popote unaenda, hata relatives hawakupendi, unang'ang'ana tu, unasema hakuna maono na mambo mazuri, lakini kuna kitu imefunga maisha. Touch!
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. The spirit of rejection, come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, deliver yourself. Asante Yesu. Oh, huyu amejitokeza. Inua tu mkono wako juu. Kwa imani unajitokeza. Unangoja nini? Unangoja nini na una vita? Unangoja nini? Unangoja nini? Unangoja nini? Thank you Lord. Hivi ndio vile unatendea watu, umtendee, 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 umtendee. Unafunguliwa, unafunguliwa. Mahali ambapo mapepo na maroho za kuzimu za waganga na wachawi walisema kwamba nyumba ya mama yako haitasimama, utarudi uking'ara, utarudi ukiwashangaza, utarudi na huduma wa Yesu. Kuja hapa. Kuja hapa. Nini inafanyika kichwa yako inakuwa ngumu? Ha? Wewe pia unajunga kichwa yako ni ngumu? Ha? Inakuanga tu ngumu. Ngumu. Ha? Hiyo kitu hujui. Lakini iko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu akikutana hata na msichana, hata kijana akitaka kuwa anasema ni huyu. Huyu. Lakini kesho utapigwa vita mpaka hautatosha ngumi. Ngumi. Tunakuanga tayari kwa ngumi. Ha? Kanisa, Bwana asifiwe. Leo unataka kutengenezwa ukuwe binti mzuri. Unakubali? Lete mkono yako. Amini sasa. Amesema kitu ambayo inafanyanga yeye kukua hivyo hata yeye hajui. Anajikutanga tu iko hivyo. Juzi nilikutana na mama moja na mtoto yake. Watoto wawili. Mtoto mmoja kidogo mkubwa mkubwa alinisalamia na mmoja mdogo. Huyo mama anapiga huyo mtoto anatupa kwa maji ya mvua kwa mtaro hivi. Pongolo, mama mtoto mama. Na, mimi ndio nikariski huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nikauliza mama huyo, unafanya hii kwa nini? Hata nimekasirika. Kwani ukikasirika unaua mtoto? Ni kitu ambao anafanya hajui. Praise God. Deliverance ni kukombolewa, uanze kufanya vitu ambapo unajua. Madhabahu ambapo imefunga maisha yako ili ufanye vitu ambapo hujui, leo na kuharibu katika jina la Yesu. Chukua maisha yako sasa. Maisha yako chukua, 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 chukua maisha yako. Hiyo roho ambapo imekaa ndani yako, ambapo inataka usifike katika maisha yako, ninakutenga nayo katika jina la Yesu. Sasa utakuwa binti mzuri, eh? Inua mkono yako juu. Asante Mungu wa Israeli kwa nguvu zako na uwezo yako. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa kujidhihirisha katikati yetu. Asante kwa neema ambapo umewachilia. Ninakushukuru Mungu kwa kila nafsi ambapo umeleta mahali hapa, uwepo yako mahali hapa. Mwezi wa 6 Bwana umetutembelea, umejidhihirisha katikati yetu, familia yetu, kazi yetu, vita yote ambapo itakuja, tumefundishwa kupiga vita mapema. Ninaomba kwa ajili ya familia Cornerstone wote, mahali popote mko, ninawapenda, ninawaombea mema kwa ndoa yenu, watoto wenu, kazi yenu ya mikono, afya yenu, biashara zenu, Mungu akainue challenges zote na vita zote ambapo mnaweza kupigia, Mungu akawaondolee. Watu ambapo wameajiriwa katika maofisi, ninawaombea promotion, ninawaombea kibali, muwe kama Jabezi ambapo alijua kupiga vita kabla vita haijakuja. Wale ambapo hawana ndoa, ninawaombea Mungu akawape ndoa. Wale ambapo hawana watoto, ninawaombea mwezi wa 6 hii ni is a month of divine visitation. May the Lord visit you in all areas in life. Those who have been crying will never cry again. Those who are weak, may the Lord cause you to be strong. You will reach your destiny because we serve a God of his destiny in all areas in life. Where you want God to do something, we serve a God of new things. May this month of June be your month. May the Lord set you above all nations. May the Lord increase you and You. May the Lord cause you to be very strong and steady. Ninafungulisha maisha yenu katika hali zote ambapo mnasafiri, maroho za ajali haitawandama, mikosi na mainuko haitakuwa sehemu yenu. Yale ambapo mnahitaji kwa Mungu, huduma yenu iinuliwe, kazi ya mikono yenu ibarikiwe, neema ya Mwenyezi Mungu kuwa juu yenu, masomo ya watoto wenu iinuliwe katika kiwango nyingine. Ninafungulisha nikidai katika jina la Yesu, Mungu aliyewajua ikiwa bado mko katika tumbo ya mama yenu, atende ishara na miujiza, ajidhihirishe na kujitukuza. Mtu yote ambapo imeunganika na ibada hii ya Cornerstone, ninakuombea mema katika hiyo ofisi. Wewe ulioko barabarani, wewe ambapo unalia ndoa yako ilifungwa, Mungu wa uregesho akuregeshe vyote ambapo adui aliiba na kuchukua. Asante Yesu kwa sababu ya mwezi wa 6. Wacha Bwana ukombozi patikane na jina lako kuinuliwa na kutukuzwa, na sifa, heshima na utukufu kwako Baba yangu aliye juu mbinguni. Katika jina la Yesu nimeomba na tena kuamini, na mtu wa Mungu aseme amen. Haleluya. Sasa baada ya hii ibada, mkirudi manyumbani ni kumwandalia Mungu ibada. Usiku saa 3 pika mapema, nenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Mama, chukua mati yako, piga magoti, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu nipiganie vita, mwambie Bwana nionekania. Kabidhi watoto wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo biashara yako hiyo ndogo, hiyo ndio Bwana anaenda kuinua, itashika mataifa yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakaribisha Pastor Linda akaombee kwa ajili ya giving, ili tukaheshimu Mungu na baraka zetu, kazi ya mikono yetu. Alafu nitaona watu moja kwa moja. Wakati uko kwa laini hapo, mwambie Mungu nikifika lolote ambapo atanena itimie kwa maisha yangu, na Mungu awabariki. Shalom, shalom.
Simama tu kwa miguu yako, inua sadaka yako mbele za Bwana. Tumheshimu Bwana. Kwa wale wameketi chini, tafadhali simama. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Kama huna, inua tu mikono yako mbele za Bwana. Baba, tunakutukuza, tunakuinua kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Kando na wewe hatujapata mwingine wa kulinganishwa na wewe, pia hatujapata. Asante Bwana kwa neno lako, kwa sababu neno lako ndio misingi. Na Bwana umesema tunapotendea neno lako kazi, maisha yetu inabadilika na itazidi kubadilika kupitia neno. Baba, tumeinua sadaka zetu na hata wenye wana wameinua mikono yao Jehova, maana wewe ndio unabariki Jehova. Acha Bwana tunapotoa, Bwana ukaibariki, ukawainue kazi ya mikono yao, ili maandiko yako Jehova ikakuwe sawa sawa na ikakuwe katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini,